Hello guys, good evening and welcome to my YouTube channel at Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa, and guys, as you can see, I'm at Kisii. Yeah, niko Kisii. So guys, a lot has been happening here, and even in Nairobi, even in here at Kisii. But guys, I just came here because of my brother. As I told you, I was going to come here to talk to him about the issue that has been happening between him and Angie B. So guys, nimejaribu kumwongelesha huyu kijana, si ako na madharau, hmm? Huyu kijana si ako na madharau ya huku ele ya huku ele yake kutoka saa hii hadi kwa Mungu. Yaani mnaweza imagine mpaka mimi anani snob. Hmm? Nimekuja na yeye, amenikujia Kisii Town vizuri. Kukuja na yeye ananiongelesha vibaya, alafu mimi nikienda kujaribu kumwongelesha hiyo story, alafu ananiambia, "Wewe sema umetumwa hapa na nani?" Na wala hakuna mtu amenituma hapa, mimi nimejileta mwenyewe hapa at least to solve vitu zenye zinaendelea. Juu yeye alikuja akaacha mtoto and he doesn't want to talk about anything, he doesn't want to talk about anything about the mom. Hataki story za mama yake na yeye mwenyewe. Sasa mi nashindwa. Anasema mimi mtoto nampenda lakini mama sijui nini nini. Mi nashindwa. Let me clean this kwa. Mimi nashindwa. Sasa kama mtu apendi mama, mbona apende mtoto basi? Siache kupenda mtoto basi. Na mimi najaribu kumwongelesha kama mtu, watu wazima saizi. You are supposed to solve your issues guys. Hata kama kunaenda aje, solve your issues with your wife. Of which hata kama utafanya nini is still your wife. Haiwezi enda kuchange, bado atabaki kuwa bibi yako juu mshazaa mtoto na mko pamoja. Kijana hataki kunisikiza, mimi nitafanya aje sasa? Hmm? Nimejitoa from all the way from Nairobi, nimekuja hapa Kisii, nimetumia my own money fare, nikatumia fare yangu nikakuja kwenye amenikujia tu ni Kisii Town, akani welcome kama the sister. Yes, mimi sijakataa, lakini sasa tumefika hapa, mimi vitu anaongea mimi mwenyewe nashindwa, uwe huyu kijana ako serious na life ama ako aje? Hmm? Unaona huko huko ndio alinikujia huko huko ndio tufikie, tukaanza kushoot video tukiwa huko mpaka hapa. Sasa kufika hapa sasa mimi nikadhani, akasema hebu nishikie hii kamera, tushikie hivi kamera hivi, at least we talk about these issues. Mimi nikadhani at least amenielewa ama imekuwaje. Kukaa chini na yeye, unajua nini ile happen? Ati akalala. Mtu akajilalisha akalala hapo, mimi nikiwa najiongelesha mwenyewe kama mjinga. Can you imagine guys? Nakuja at least tuongee mambo, alafu kijana anakuja anafanya nini? Hataki kuongea hiyo mambo, anaacha hiyo story na hiyo story mimi hataki niongelelee kabisa. Ananiambia kama if you don't have anything to say to speak just keep quiet. Sasa watu wanafanyanga hivyo mambo kweli? Tukusema ukweli, watu wanafanyanga hivyo mambo, watu wanasolve mambo kama watu wazima. Ndio mimi I will never keep quiet until this thing ikuwe pamoja. Hmm? Nimekuja nitamwongelesha bado. I'm still waiting for him akuje jioni. Venye akifika hivi I'll still talk to him, nisikie anasema aje. Kama hata kubali sasa, but sidhani kama atakataa. Akikataa bado tutamforce, we will still force and force and force until aongee, until aseme what is the problem. Tujue sisi wawili, yani si, wao kati yao watu wawili, how are we supposed to solve these issues ya hao watu wawili? Wakae pamoja, wakae kama watu wazima, mambo imalizike. Kama si ati kuachana, kuachana si issue. Hakuna mwanamke mzuri. Kama mwanamke ni mbaya ni mbaya, none is better than the other. The only thing you have to chukua mtu wako mbaya, try to change that person and he will change and become a good person. Trust me, Brighton Thee PL. Ukichukua bibi yako hata ukisema ni mbaya ama hivi, hata mwanaume mbaya, chukua huyo mtu akiwa mbaya hivi, hakuna mtu mzuri. Uende ujitengenezee mtu wako, atakuwa vizuri na hawezi endelea kukua kama venye ako. Trust me, show that person the enough love yenye anahitaji. Hata yeye mwenyewe atafika one, ai jamani, nimefanyia nini? Nimefanya hivi sana kwa huyu mtu and he has been so good to me, hajai nikosea mpaka nikaamua wacha nifanye nini, nimlete hapa. Yaani mpaka acha nifanye nini, nigeuke tu. So hakuna kitu anaweza tuambia hapa sijui mtu ni mbaya, hapana. No, take care of that person, try to change that person.
Sema basi, umewahi jaribu kutry kuchange huyo mtu ndio ukaona kama venye yako? Tuseme ndio tujue ukweli ni gani, ukweli ni wapi, ukweli iko wapi? Yes, nishaijaribu mara ngapi, kwa miezi ngapi kubadilisha huyu mtu na huyu mtu hataki kugeuka. Sasa hizo siku zote utuambie. Ukishatuambia hapo kila kitu, tutaamini, tuseme hapo nayo huyu mtu amefanya nini, amejaribu kubadilisha huyu mtu na amefanya nini, amekataa kubadilika. But if hujafanya anything like that, still you need to go back to your wife, talk to your wife, try to reconcile. That is the only thing we want. The happiness you had, you guys, ilikuwa so amazing. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nasema I wish my family siku moja ifanye nini, ikuwe kama hii. Saa kama hujafanya hizo vitu zote, you still need to work about that. Ni hayo tu kwa sasa. So guys, mimi mjue niko Kisii kushughulikia hii mambo. And please kindly subscribe to my YouTube channel. Nifikishe 6000, 7000 subs, 700, no, sio 6000, 700 subscribers. I'll appreciate a lot. Thank you.